Ninamshukuru Mungu wa Zumaridi, muumba mbingu na nchi, Mungu wa majeshi, Mungu wa mianga. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Amenipa neema ya upendeleo tena kuwepo mzima wa afya njema katika uso wa dunia, na pia kuwepo na maana ndani ya studio ZumaridiNews TV kwa habari ya kuendelea tu kwamba kutoa elimu ya katika ulimwengu wa kiroho kwa kila ambacho kimekuwa kwamba na maana niko tuko na maana ni sababu ya kutokumwamini Mungu wanadamu akiwa ndani ya mwanadamu juu ya kizazi hiki, na watu wameingiliwa na mashaka sana juu ya watumishi wa Mungu kwa habari ya vizazi ambavyo vimekwisha kupita na kwa habari ya kizazi hiki. Lakini kwamba ili usiwepo utata, na ndio maana kwamba tumejaribu sana kwa ajili ya kujikita kwenye hili eneo kwa ajili ya kutoa elimu ili basi watu popote pale walipo wanapoitegea ZumaridiNews TV kusikia kila ambacho basi kinatolewa na Roho Mtakatifu, na maana mwenye neema ya kuelewa na kusikia pia ataelewa, na pia ukielewa na maana utachukua uamuzi kwamba ukimbie wapi, lakini huwezi ukachukua uamuzi wa ukimbie eneo bila ya kuelewa kwamba ni sababu zipi ambazo zitakazokupelekea kukimbilia kwenye hilo eneo. Basi ningependa tu kwamba kuwakaribisheni wapendwa watazamaji na wasikilizaji popote pale mlipo, tuungane pamoja mwanzo wa kipindi hiki. Tena leo ni siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Kwamba tunaenda kwamba ni hatua ya 8 na maana juu ya mwanzo wa kipindi chetu. Na nadhani kwamba nitatoa kama summary na maana kidogo sana kwa ajili ya kurejea nyuma pale ambapo nilipokomea siku ya Jumatatu. Tuliangalia ni mwanadamu yupi aliyefuata tena hapa duniani kutumiwa na Mwenyezi Mungu ili watu kwa ajili ya kuwatenga na mkono wa mtesi na kuwaweka katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ili wapate kuhesabiwa haki. Lakini tukajaribu kuangalia kwamba mwanadamu aweze akahesabiwa haki na mwenye haki kama hajaipata elimu ya mwenye haki. Basi mwenye haki yuko mbinguni, lakini anayestahili kupewa haki yuko duniani. Na pia anayestahili kupewa haki hawezi akapana mwili wake kwenda kuipokea haki kwenye ufalme. La yampasa awe na haki akiwa duniani, aje atoke duniani arudi kwenye ufalme hali akiwa na haki. Basi atoe haki yuko mbinguni, ila anayestahili kupewa haki yuko chini ya jua. Kwa tukajaribu kuangalia kwamba na maana kwamba anayetakiwa kwamba kutoka na maana eneo lingine na kuingia eneo lingine sio mwanadamu, na maana ni Mungu, ili atoke eneo aliyopo na maana na kushuka kwenye eneo ambao wanapoishi wanadamu wanaostahili kupewa haki. Kwa tukaangalia na maana kwamba kwenye eneo na maana la kitabu cha Wafalme tuliangalia kwamba ni kizazi ambao kilikuwa kiko tofauti na kizazi cha Musa. Tukagundua kwamba na maana ni kizazi kingine kabisa, ni tofauti na kizazi cha Musa. Kuna maana kile kizazi tuliangalia kwamba na maana Mungu alikiokoa kukitoa katika mkono wa mtesi, na maana akiutumia mwili wa mtumishi mmoja jina lake anaitwa David, au kwa jina lingine lepesi unaweza kumuita Daudi. Lakini tukaangalia kwamba na maana Mungu hakuweza kutumia mwili wa Daudi hali Daudi hajitambui kwamba yeye ni mteule wa Mungu. Kwa tulijaribu kuangalia kwamba Daudi alijitambuaje kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu hali alikuwa hajawa mtumishi wa Mungu. Tuliangalia kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia sura nina maana sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Na maana tuliangalia sana kwamba Mungu alianza akasema na mtumishi mmoja jina lake anaitwa Samueli, ambaye Samueli alikuwa yuko chini ya Eli, na Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na maana Samueli alizaliwa na Mwenyezi Mungu kiroho kupitia mkono wa Eli. Na maana tukaangalia kwa maana kwamba na maana Samueli na maana kilikuwa ni chombo cha kutumiwa na Mungu ili Mungu apate kutimiza kila ambacho alikuwa amekukusudia chini ya jua juu ya mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa kwamba ili Mungu aweze kumfanya Daudi kuwa mfalme, na maana alimfinyanga Daudi kwa mfalme kwa kutumia chombo ambacho jina lake aliitwa ni Samueli. Na ndio maana tukiangalia kwenye eneo, Mungu anamwambia Samueli, na maana nenda katika mji wa Bethlehemu, na maana kuna mtumishi mmoja jina lake anaitwa Yese. Na ndio maana kwamba Yese alikuwa ni baba yake na Daudi. Na maana Yese alikuwa na watoto wanane, ila hao wakubwa walikuwa kina Shama, na maana walikuwa ni wakubwa walikuwa ni saba. Na maana Daudi ndio alikuwa ni mtoto wa nane katika mji wa Yese. Na maana na pia wakati wa kutoa dhabihu, nina maana Daudi hakuwepo kwenye hilo eneo tukisoma hiyo habari. Alikuwa ameenda kuchunga kondoo. Na ndio maana sasa kulikuwa kuna mahojiano baina ya Mungu na Samueli. Na maana anayetumwa kwenda kwa Yese ni mtu jina lake anaitwa Samueli. Na pia anayemtuma Samueli ni Mungu. Na maana sasa, na maana Samueli akaanza kuhojiana na Mungu kwamba mimi ni mwanadamu, na maana naenda kwa mwanadamu, ataaminije kwamba mimi umenituma? Kwa Mwenyezi Mungu hali alijua kabisa kwamba kwenye mji wa Bethlehemu juu ya Yese, na maana kuna kitu anachokifanya Yese mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mungu akampa shauri Samueli, akamwambia kwamba usiogope mtumishi wangu, na maana unachotakiwa, na maana uchukue mwanandama ambaye na maana huyo atakuwa kama ni sadaka. Na pia unapomchukua mwanandama, na maana ukumbuke na kuchukua pembe ya mafuta ambao ndani yake itakuwa na mafuta ya kwenda kumtia mafuta nitakayemteua ili nijichagulie kwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Kuna maana akapewa mwongozo Samueli, na pia Mungu akamwambia kwamba na maana kwamba ukichukua ndama, na kuambia kwamba kuchukua ndama, na maana ajua kwamba huyo ndama unaenda kumfanyia shughuli gani, na kwa sababu huyo ndama na kwa ajili ya sadaka, na maana kwamba wakati utakapofika kwa Yesu, na maana ana maandalio ya kunitolea mimi dhabihu. Kwa wakijipanga kunitolea dhabihu, na utambeba mwanandama, na maana kwenda kuungana nao kwa ajili ya kunitolea dhabihu. Ukimaliza kwenye eneo la kutoa dhabihu, kwa sababu wewe ni mgeni, sio mwenyeji kwenye mji wa Bethlehemu, na maana lazima aliye mwenyeji wa mji wa Bethlehemu lazima atasalimiana nawe, na pia atakuuliza kwamba wewe ni mtu wa wapi na umetoka wapi na kusudio lako ni lipi. Na hiyo ndio itakuwa ni njia na kuanza kuzungumza na Yese na kutimiza kila ambacho mimi nimekuagiza. Na maana kweli Samueli hakubisha, na maana aliitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Alichukua sadaka kama jinsi Mungu alivyomwelekeza, na akachukua pembe ya mafuta kama kusudio la Mungu alivyokuwa amekukusudia kupitia Samueli. Na kweli alipofika kwenye hilo eneo, na maana alitimiza Samueli kama jinsi alivyoambiwa na Mungu. Na kweli alipomaliza kutoa dhabihu tayari, nina maana Samueli alitekeleza na maana yale aliyoagizwa na Mwenyezi Mungu juu ya Yese. Na maana akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenituma kuja kwenye mji huu, na maana ndani ya watoto wako anataka ajitwalie mfalme. Kwa hiyo na maana Yese nina maana akawaleta watoto wake mbele ya mpakwa mafuta wa Bwana ambaye jina lake alikuwa anaitwa Samueli. Kwa kwamba na maana hapo ndipo yalipoanza kuwepo mahojiano kati ya Yese na Samueli na Mungu anayehitaji mfalme. Lakini kwamba na maana kwamba Yese na Samueli wao hawakujua kwamba Mungu anamhitaji nani, ila wao walizani kwamba ndani ya watoto saba miongoni mwao Hatakosekana wa kuteuliwa tofauti na Daudi. Lakini kwamba imeandikwa kwamba Biblia, na maana kweli Yese alianza kufanya kama jinsi Samueli alivyosema, kwamba na maana kwamba Yese alianza kumpitisha mtoto wake juu ya mtumishi wa Mungu Samueli. Nina maana alipompitisha huyo mtoto wa kwanza, nina maana Mwenyezi Mungu aliweza kumwambia Samueli, nina maana huyo sio chaguo langu. Naona ndipo Yese, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16:8, ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Nina maana aliyesema kwamba huyo sio Samueli. Nina maana hapa lazima uangalie aliyesema kwamba huyu siye, nina maana ni Samueli. Ingelikuwa kwamba anayetakiwa kusema kwamba huyu siye ni Samueli, nina maana lisingelikuwepo chaguo. Na maana tayari Samueli alikuwa anawaona hao watoto wote saba, angechagua tu kwamba huyu hapa. Kwa sababu kwamba chaguo lilikuwa sio la Samueli, ni la Mungu. Na ndio maana Samueli alitega sikio kusikia achaguae anasema nini juu ya hawa. Na maana Samueli alikuwa anamwakilisha achaguae ambaye ni Mungu. Sasa Mungu alipomkataa Abinadabu, nina maana Mungu akasema Abinadabu simtaki. Ila kwa sababu kwamba aliyekuwa anasikia sauti ya Mungu, na maana ni Samueli aliyesema kwamba Bwana hajamchagua ni Samueli, lakini hiyo sauti aliyoitoa Samueli aliisikia kutoka kwa Mungu achaguae. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Na maana mstari wa 9 imeandikwa hivi, ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Na tena aliyesema kwamba Shama sio chaguo langu, nina maana ni Mungu achaguae. Na maana Samueli akawakilisha. Na maana kwamba wote, na maana Mungu aliwakataa. Kwa maana aliyekuwa anachagua, na maana ni Mungu, sio Samueli. Na maana Samueli yeye aliwekwa wakifu, nina maana kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, kwa maana yeye Mungu ni roho. Aliutumia mwili wa Samueli ili apate kutimiza kile ambacho amekukusudia juu ya wanadamu. Kwa Mungu alimpa neema Samueli apate kusikia anachokisema Mungu. Na ndio maana tukiangalia hata wakati wa kutokewa Samueli, nina maana hakuweza kumuona Mungu macho ya jicho la damu na nyama. Na maana na yeye Samueli alipewa neema ya kuweza kusema na Mungu kwa njia ya sauti akiwa chini ya kuhani Eli. Na ndio maana alipoitwa mara ya kwanza, na maana hakuelewa kwamba ni nani anayeniita, akazani kwamba ni babake wa kiroho Eli anamuita. Na ndio maana alienda kwa babake mpaka mara tatu. Babaye kwa sababu kwamba alikuwa na maana ni mzoefu wa kusema na Mungu, tayari aliisa akijua kwamba anayemuita Samueli sio mimi, ila hajaelewa tu kwamba ni nani, ila ni Mungu. Na ndio maana akamwambia kwamba sasa ukienda kulala ukisikia kwamba sauti na kuita, sema mimi Bwana nasikia mtumishi wako sema. Sasa ndio maana sasa hapa kwamba ile neema aliyoanza nayo Samueli kusema na Mungu kwa njia ya sauti ndiyo aliyoendelea nayo kuisikia akimwakilisha Mungu juu ya Yese, ili Mungu apate kujitwalia mtumishi katika mji wa Yese. Na ndio maana sasa Tunaendelea sasa pale. Na maana Shama akataliwa. Na maana tunaendelea mbele mstari wa 10. Yese akampitisha wanawe wote 7 mbele ya Samueli. Akawaambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Naona kisha kwa tukirudi pale nyuma, nina maana tukirudi mstari wa 16 wa 16:6 imeandikwa, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele yake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemtazama Bwana. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Tafasiri sio moyo, na maana tafasiri ya hili eneo, na maana Bwana hutazama roho, maana moyo ni mwili, roho na maana ndiyo inayorudi kwenye ufalme. Kwa hiyo Mungu anaangalia dhamira ya roho ya mwanadamu. Na ndio maana tukiangalia sasa hapa, na maana sasa, na maana kwamba Mungu aliendelea sana na maana kusema na wanadamu kupitia Samueli ili akihitaji kumteua Daudi aweze kuwa mfalme. Na ndio maana sasa tukiangalia hapa chini, na maana 16:13, ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta katikati ya ndugu zake. Roho wa Bwana akamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Sasa tukiangalia kwa maana kwamba Mungu sasa hapa alikuwa anahitaji mwili mwingine ili apate kuweza kuwaokoa watu, kwa sababu walikuwa wanateswa na ufalme wa mashetani. Na ndio maana nimejaribu kwamba na maana kwamba kurejea nyuma, na maana pale tulipokomea nina maana siku ya Jumatatu, na maana tunaendelea kutoa elimu ili watu waelewe kabisa kwamba Mungu hukaa ndani ya mtu ili aseme na watu. Na maana hapa unasema kwamba roho ya Bwana alipotiwa mafuta Daudi tayari ikashuka ikakaa ndani ya mwili wa Daudi. Na maana Mungu akaanza kusema na watu akiwa ndani ya Daudi. Mungu akaanza kuokoa watu akiwa ndani ya Daudi. Na ndio maana alipotoka Daudi akalisi mfalme Sulemani. Alipotoka mfalme Sulemani akalisi wa kina Elia. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wafalme nina maana wa kwanza na maana 18:30, na maana Mungu anamuinua Elia kwa ajili ya kuinua madhabahu ambao walikuwa wameivunja, na maana wafalme ambao walikuwa wanatumikia miungu bahari. Na ndio maana ukiangalia kwenye hilo eneo, na maana kuna ubishi baina ya mtumishi wa Mungu Elia na watumishi wa miungu bahari. Na ndio maana ukiangalia hilo eneo kwamba na maana nani Elia, nina maana aliwaita watu kwamba nikaribieni mimi. Na maana alipowaita watu wamkaribie yeye, na maana akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjwa. Na ni kwa nini madhabahu ya Mungu ilikuwa imevunjwa? Kwa sababu wasimamizi wa madhabahu walikuwa wameishaitwa wakarudi kwenye ufalme, ikabaki historia ya wasimamizi wa madhabahu. Na ndio maana sasa wale watawala waliokuja, na maana waliipotoa, na maana neema ya Mungu ambayo ilikuwa imeungamanishwa na madhabahu waliokuwa wanaiabudu watumishi, hali watumishi wa Mungu wasimamizi wakiwepo bado wakiwa hai. Na ndio maana sasa kumbe mtumishi wa Mungu akifa, na maana msimamizi wa madhabahu akifa, tayari madhabahu inaanguka, ila inabaki historia ya ibada ya madhabahu walivyokuwa naabudu awali. Na ndio maana shetani anaanza kuwachezea watu kupitia zile madhabahu. So anamfano kwamba na maana baba mwenye mji akitoweka, na maana ule mji lazima utayumba, kwa sababu kwamba aliyekuwa msingi wa mji na maana ni baba, na maana watoto lazima watayumba. Na ndio maana sasa na msingi wa mtumishi wa Mungu akitoka duniani ambaye alikuwa amepewa mkataba na Mungu, Na maana tayari inabaki historia na maana ya mkataba wa Mungu na mtumishi ambaye Mungu alikuwa amemteua. Na maana za shetani pale anawachezea sana wanadamu kwa kutumia ile historia, na maana inabaki historia, na maana katika ulimwengu wa nini? Wa mwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho, na maana tayari shetani anaitumia hiyo historia kwa ajili ya kuwadaa wanadamu na kuwadondosha. Na ndio maana ukiangalia agano la kifalme, madhabahu walipotoka, na maana wakina Daudi na Sulemani walisi, na maana tayari miungu Baali iliinuka kwa ajili ya kuiteketeza, na maana madhabahu ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa wanadamu wakatekwa na ufalme wa mashetani katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu madhabahu ya Mungu haineni, kwani kwa sababu wasimamizi waliopewa kuisimamia madhabahu hawapo, na Mungu anapitisha nguvu yake na maana kupitia mtumishi aliyempaka mafuta, ili Mungu aweze kuwanusuru wanadamu kuwatoa katika mkono wa kushoto. Na maana na kidhibitisho cha kuelewa kwamba na maana kwamba mtumishi wa Mungu aliyepewa neema hapa katika uso wa dunia akipatwa na umauti, ile madhabahu inakuwa itendi kazi, na maana ile historia inakuwa itendi kazi. Nina maana kitabu, nina maana cha Luka, kitabu cha Luka na maana sura ya 11:29, nina maana kimeandikwa hivi. Luka, nina maana Luka 11:29 imeandikwa hivi: na mkutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ni ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malikia wa Kushi alitoka atatoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alitoka ncha ya dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa kina hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Sasa ukiangalia sasa, na maana sasa ukiangalia ili eneo, anayesema maneno haya ni Yesu, ni Mungu ndani ya Yesu, kwamba watu wa Ninawi nina maana ni kizazi kingine, kwa maana aliyetuma kwenda Ninawi nina maana ni Yona. Yona sio mtumishi wa agano jipya la Yesu. Yona ni mtumishi wa agano la kale, yuko kwenye Biblia ya agano la kale. Anayoshuhudia ya maneno nina maana ni Mungu akiwa kwenye mwili wa Yesu. Anatazama kwamba wakati Mungu hajauvaa mwili wa Yesu, na maana kulikuwa kuna kizazi cha agano la kale, na maana wale watu wa Ninawi walipodumbukia dhambini, na maana Mungu akautumia mwili wa Yona, na maana kwenda kusema na watu wa Ninawi ili waambiwe dhambi zao, nina maana waweze kutubu. Kwa nini aliutumia mwili wa Yona? Kwa sababu mwili wa Yesu ulikuwa haupo, ila aliyeutumia mwili wa Yona ni yeye yule yule aliyeweza kuutumia mwili wa Yesu Kristo. Na ndio maana hapa Mungu yeye anaangalia, kwa sababu kwamba ni yeye ndiye aliyemtumia Yona wakati wa agano la kale, na ndio maana anayashuhudia kwamba na maana watu wa Ninawi wao walitubu mbele za Mungu akiwa ndani ya Yona, kwa maana kwamba Yona, kwa hiyo wana wa Ninawi hawakumtubia Yona, walimtubia Mungu, ambao na maana wana wa Ninawi walikuwa hawajamkosea Yona, walikuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hao walitubu mbele za Mungu wakisikia sheria ya Mungu ikiletwa kwao kwa kutumia mwili wa Yona. Na maana wana wa Ninawi walimsikiliza na maana Yona akitangaza sheria za Mwenyezi Mungu, kwa maana aliyemtuma Yona ni Roho wa Mungu. Kwa maana Mungu aliutumia mwili wa Yona wakati wa Yona ili aokoe kizazi kile. Na ndio maana tukiangalia hapa Yesu anaendelea kusema Malkia wa Kushi anaweza akasimama pamoja na kizazi hiki. Sasa Malkia wa Kushi alienda kuisikiliza hekima ya Mungu ndani ya Sulemani. Sasa Sulemani hajatumika kwenye Agano Jipya. Sulemani ametumika kwenye agano la kifalme, agano la Daudi la kifalme. Baada ya kutoka Daudi akasimama Sulemani badala ya Daudi. Na ndio maana Malkia wa Kushi alienda kuisikiliza na maana hekima ya Mungu, kwa kwamba hekima ya Mungu, mwenye hekima akinena akiwa ndani ya Sulemani. Na ndio maana ukiangalia kwamba Sulemani aliambiwa na Mungu kwamba nikutendee jambo gani, omba jambo lolote utakalo. Na maana Sulemani hakuweza kuomba mali, Sulemani hakuweza kuomba watu, na maana watu alikuwa amepewa ila waongoze, ila akaona kwamba watu bila ya hekima ya Mwenyezi Mungu siwezi kuitenda sawasawa kazi ya Baba. Na ndio maana akaomba hekima ya Baba, awapa hekima wanadamu ili aweze kuwapa hekima wanadamu kwa kutumia mwili wa Sulemani. Na ndio maana sasa huyu mwanamke Mkushi, kwa maana yeye Mungu haonekani kwa jicho la damu na nyama, alimkuta Roho wa Mungu amekaa ndani ya Sulemani ili aseme na wanadamu kwa hekima ya kimbingu. Na ndio maana sasa yeye Mungu anathibitisha kama Mkushi aliisikia hekima yangu nikiwa ndani ya Sulemani, na watu wa Ninawi walisikia neno langu nikiwa ndani ya Yona. Je, kwa nini kizazi hiki hamtaki kusikia injili yangu nikiwa ndani ya Yesu? Huo ndio ulikuwa ni mvutano. Na maana watu wa kizazi cha Yesu hawakuweza kuamini kwamba Mungu yuko ndani ya Yesu. Na ndio maana Mungu anawapa picha, anawapa taswira kwamba je, watu wa Ninawi kama wao walinisikiliza mimi nikiwa ndani ya Yona, nilimpa sheria Yona akawape watu wa Ninawi, hekima yangu niliweka ndani ya Sulemani. Wa watu waliamini kwamba Mungu yuko ndani ya Sulemani. Watu wa Ninawi waliamini kwamba mimi niko ndani ya Yona. Na maana kama wasingeamini kwamba mimi niko ndani ya Yona, wasingetubu. Walitubu kwa sababu walijua kwamba aliyemtuma Yona ni Mungu mwenye kuhukumu. Na huyu Mkushi, mwanamke Mkushi ambaye ni Malkia, na maana aliamini kwamba ndani ya Sulemani na maana kuna roho mwenye hekima ambaye ni Mungu. Na maana asingeamini kwamba ndani ya Sulemani na maana kuna Mungu, asingeweza kwenda na maana kwa Sulemani. Na maana wakati wa Sulemani sio kwamba mwanadamu alikuwepo Sulemani peke yake, hapana. Na maana ili kuitwa mfalme, na maana ni mfalme yuko juu ya watu. Na maana walikuwepo watu wengi, ila hekima ya Mungu haikuwepo ndani ya watu, ilikuwemo ndani ya mtu mmoja ambaye ni Sulemani, ili awagawie watu hekima. Na ndio maana sasa Mungu anaangalia za kizazi chake akiwa ndani ya Yesu. Na ndio maana sasa kumbe inathibitisha kwamba kumbe kizazi cha Agano la Kale, na maana Mungu alisema nacho akiwa ndani watumishi ambao nimewataja, kuanzia wakina Daudi, wakina Sulemani, wakina Samueli. Na maana ili wanadamu wapate kumsikia Mungu Roho, anamchagua mtu mwenye mwili, anakaa kwenye mwili wa mtu anasema. Na ndio maana mwanzo wa imani huja kwa kusikia. Na maana Mungu anakaa ndani ya mtu, na wewe roho wako yuko kwenye mwili wa damu na nyama, na Mungu anakaa kwenye mwili wa damu na nyama ili apate kusema. Ila anaposema humsikii na humuoni, ila unamsikia. Humuoni Roho wa Mungu, nina maana unamsikia ananena. Ukiyasikia yale maneno na kuyatathmini na kuyasadiki na pia ukachukua hatua ya kuamini, tayari ukombozi unakuwa juu yako. Na ndio maana sasa tunaangalia Injili ya Luka, na maana inatupa mwanga, kumbe Mungu anamtumia mtu. Kwa hapa ndo tunaangalia sasa kwamba kumbe habari rejea, na maana imebeba historia ya mtumishi aliyepita, na maana wazawa wanaoendelea haina manufaa kwao.
Na wala jina la mteule aliyekwisha kupita na habari rejea yake au historia yake kwa uzao unaokuja, hata kama wakiisoma na maana haiwezi ikamsaidia. Ingelikuwa ni hivyo, huyu mwanamke alikuwa amefungwa miaka 18, alikuwa anaabudu kwenye kanisa akisomewa habari rejea ya Mungu wa Ibrahimu, Torati ya Musa. Lakini pepo hakuiogopa habari rejea. Pepo alikuja kumwogopa Roho wa Mungu akimsikia, akimkemea akiwa kwenye mwili wa Yesu Kristo. Kwa wapendwa watazamaji popote pale mlipo na wasikilizaji, na maana siku ya leo nitakomea hapa, na maana nimejaribu na maana kurejea pale ambao nilikomea siku ya Jumatatu, na tunaendelea kuchanganua ili tupate kuelewa kule tutakapoenda kukomea, mpate kuelewa na ni kwa sababu gani inatupelekea kizazi hiki kumwita Mungu wa Zumaridi Mungu wetu chini ya jua. Na tumeamua kwamba tuanzie huku nyuma ili tukija kuhitimisha na maana kusiwepo na utata. Kwa hiyo siku ya leo nitakomea hapa, na maana tunawakaribisha tena siku ya Jumamosi, na maana tuungane sote pamoja. Mbarikiwe sana na Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, akiwa ndani ya mtumishi wake Zumaridi. Basi ubarikiwe sana wapendwa, popote pale mlipo. Amen.